Hekima za kimungu hazipingane na sheria ya Mungu, hazipingane na sauti ya Mungu. Hekima za kimungu tena zinakuja katika Abrahamu amtoe mwanaye wa pekee, hakupinga. Hekima za kimungu zinakubaliana na sauti ya Mungu. Hekima za kimungu zina uthibitisho wa neno la Mungu. Hekima za kimungu sio hekima za ubishi, za mabishano. Hapo inabidi ujifunze kuwa na hekima za kimungu, na hekima za kimungu haziishii hapo. Tutaenda kujifunza tena katika upana zaidi watu ambao walizitumia hekima za kimungu vizuri. Nataka tujifunze kuhusu kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 3, Wafalme wa Kwanza 3. Yes, tutaanzia mstari wa 20 ngapi? Wa 23. Huo ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 23. Inasema, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema hivyo sivyo hivyo, bali mtoto alikufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Haleluya. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, akampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Haleluya. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Haleluya. Ndipo na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Haleluya. Huu ni mfano ambao sijasomea mwanzo sana, lakini ukianzia 16 utaelewa vizuri. Hawa ni wanawake wawili walikuwa wakiishi sehemu moja. Kama kawaida walikuwa wanaishi sehemu moja, lakini wote walipata ujamzito, na baada ya kupata ujamzito wakajifungua kwa pamoja katika chumba kimoja. Walipokuwa wakiishi, walipojifungua sasa, huyu mmoja ikafika usiku, huyu mmoja akamlalia mtoto wake. Alipomlalia akafa. Alipogundua mwanaye amekufa, ilibidi aamke usiku huo huo haraka haraka sana, akambadilisha mtoto wake aliyekufa kwa mtoto wa yule mwenzie aliye hai. Haleluya. Ndipo akabadilisha, akachukua mtoto wa mwenzake aliye mzima akalala naye, akachukua mtoto wake aliyekufa akamlaza kifuani kwa rafiki yake. Ndipo ilipofika asubuhi, yule akagundua kwamba mwanaye aliyekufa, mwanaye amekufa, lakini akagundua alivyoangalia mwanaye amekufa, akaangalia kwa makini zaidi, akajua aliyekufa sio mwanaye, na aliye hai ambaye yuko na rafiki yake ndo mwanaye yuko hai. Akasema, mbona huyu sio mwanangu? Huyu akamwambia, hapana, huyu ni mwanangu. Huyu naye akasema, hapana, huyu aliyekufa ndo mwanaye. Basi wakawa na wanakokotana, wanabishana. Ilibidi waende kwa mfalme. Walipoenda kwa mfalme, ndipo wakafika kwa mfalme, kila mmoja akaanza akawa anajitetea, akasema mtoto aliye hai ni wa kwangu, aliyekufa ni wa huyu. Basi mfalme kwa amzi, kwa hekima za kimungu akasema, kama ni hivyo basi, naomba mulete panga tumkate huyu mtoto vipande viwili, kila mmoja achukue nusu ya mtoto, wa kichwa achukue, wa miguu achukue. Huyu ambaye mwenye uchungu wa mtoto wake aliye hai, haleluya, akamwonea mwanaye uchungu, is better mtoto aishi awe mzima, hata kama ataishi kwa jirani, lakini moyoni mwake anajua ni mwanaye.
Akasema, mfalme, nakuomba na kukusihi usifanye hivyo, usimuue mtoto, muache aishi. Haleluya! Kwa kuwa alimonea uchungu, alisikia uchungu wa uzo wake, alisikia uchungu, aliweka nafasi ya uzazi ndani yake, akasema usimuue, kwa kuwa alitambua ni mwanaye. Lakini huyu ambaye yeye alimlalia mwanaye, alichokiongea akasema, hey, wamkate tu, wamkate vipande viwili, wamkose na mimi nimkose. Aliongea hivyo kwa sababu, kwa hekima za kishetani, kwa sababu yeye ameshajua mwanaye hayupo tena duniani, ameshakufa. Kwa hiyo anachokipenda na yeye mwenzie, na yeye apate hasara kama yeye alivyopata hasara, mwenzake naye apoteze kama yeye ambavyo ameshapoteza tayari mwanaye. Haleluya.